Nashangaa sana kwamba watu ambao wapo kwenye nafasi, baadhi yao nao sio binadamu.
Mm.
Yaani wao ni binadamu wa namna gani? Unanikatia maji siku nzima, unarudisha maji usiku saa 4, saa 5 nimeshalala. Nikiamka asubuhi saa 12 umekata tena.
Utasikia tu yalirudi saa 8.
Yaani unataka kunipa ujumbe gani? Au wewe unakolala huko na mimi ninakolala huko tunatofautiana majira?
Inawezekana yuko
Au wenzetu wapo nani? Wapo nchi nyingine kabisa.
wako masaa yao ni tofauti.
Sababu unajua sio logic, eh?
Labda unajua nikwambie, labda wanaweza kuwa na sababu za msingi, labda watuambie.
Au kuna ujumbe wanatutumia kwamba muwe mna matenki ya automatic kwamba maji yakija yajae na yakishajaa hilo tanki lako au pipe yako ya kujaza maji ijikate pap.
Utegemee.
Wenzetu wako mbele sana kiteknolojia kuliko tunavyofikiria, eh? Wanaotukatia maji mchana, usiku wanayarudisha.
Inawezekana
Alafu ubaya ni kwamba hata taarifa basi.
Mm. Na ndo kitu alichokilalamikia pia, kwa sababu migogoro mingi inatokea kutokana na kutokuwepo kwa taarifa sahihi, eh?
hakuna.
Mtu anapokosa taarifa sahihi anashindwa kujua kipi ni sahihi, yani hali ni ipi, kwamba maji yapo, kuna marekebisho, kuna upungufu, kuna nini.
Hivi Kisoli,
Naam.
ili mpaka rais aje.
Na unajua haya mambo yanayofanya kila mtu, kila tatizo lazima ataje Mheshimiwa Rais. Sasa swala la kufungua pampu na kufunga linahitaji rais kweli?
Hii ni Power Bank.